Na mtazamaji, karibu tena, hakikisha umesubscribe hapo ili kupata mwendelezo wa movie nyingi zaidi. Hii ni sehemu ya kwanza tu. Naam, tunaanza hapa tena na chuma hiki. Mtaani hapa jamaa anakimbia na kumshtua binti hapa. Dada kamaindi sana lakini kapotezea. Anaondoka, inapita gari hapa, kwa bahati mbaya jamaa anapita na maji hayo yanamrukia sana binti. Dada akasema asikubali, kaanza kufukuzia ile gari. Mwamba ndio huyo aliamua kusimama amsikilize huyu malalamiko yake. Mdada huyu anaitwa Angela na mshikaji anaitwa Wilson. Basi hapo unaambiwa ikawa vita tu ya maneno, si unajua tena wanawake. Jamaa alijaribu kujibizana naye lakini hapa pazito. Basi ni majibizano tu mpaka jamaa akafanikiwa kumfukuza. Ndio huyu hapa Angela anarudi huku, alikuwa ni mfanyakazi mpya kwa mama huyu. Kwa hiyo mama anashangaa kulikoni. Angela anasema kwamba kuna mjinga kamwagia maji na gari. Mama anashangaa, kakuomba hata msamaha kweli? Basi wakakaa pale na mama akaanza kumwelezea kuhusu taratibu za kazi, na baadaye akasema tukubaliane kuhusu malipo. Unataka iwe ni mwisho wa mwezi ama kila wiki? Nataka tu wewe uchague. Pale Angela akachagua kulipa mwisho wa mwezi. Basi baada ya hapo ikawa ni kukagua mazingira tu ya nyumba. Mama anamuonyesha sehemu muhimu na kumwelekeza baadhi ya vitu muhimu. Sasa huku nje gari inaonekana inaingia na ile chuma ni ya mwamba Wilson, yule aliyezinguana na Angela kule rodi. Sasa mlango unagongwa na anayekuja kufungua ndio huyo Angela. Basi anapiga kelele tu tena pale kwamba umeamua kunifuata hadi nyumbani. Wewe mwanaume una nini wewe? Mimi si nimekuacha kule? Haya, sema haraka unataka nini? Halo, kumbe bwana hajui pale ndio kwa kina Wilson sasa, na jamaa ndio mtoto wa pekee wa mama ambaye anaishi naye humu ndani. Wilson aliuliza tu, unafanya nini hapa kwangu? Basi pale panakuwa pazito. Aliyeulizwa kafuata nini, naye ni zamu yake kutamba sasa. Dada wa watu wa Angela ikabidi awe mpole, kaanza kazi leo tu tayari ameshakanyaga. Basi ikawa ni mwendo wa kuomba msamaha tu. Bibi anasema ndio siku yangu ya kwanza kazini, tafadhali usiniharibie jambo. Wilson akamwacha pale bibi Angela na kuingia ndani. Angela atachanganyikiwa mwaka huu. Wilson akaita kwa sauti, mama, mama uko wapi? Mama kaja hapa, jamaa anauliza, umempata wapi huyo dada kichaa hapo nje? Mama anashangaa, dada gani kichaa? Anasema huyo aliyenifungulia mlango hapo. Mama anasema jamani, huyo si mfanyakazi wetu mpya? Kwa nini unasema hivyo? Jamaa anasema simtaki tu humu ndani. Basi mama akasema siwezi kumfukuza tu kwa sababu wewe umesema, nataka uniambie ni nini kafanya kwanza. Jamaa anasema ameharibu gari yangu huko njiani. Mama anasema kwa hiyo kumbe ilikuwa ni wewe uliyemrushia mwenzako maji machafu eh? Hapo sasa mama anasimama upande wa Angela tena, anamgeuka mwanaye. Anasema hata hukuomba msamaha na ukamsema kwamba hajui hata kuongea Kiingereza. Kwa nini unakuwa hivyo wewe mtoto? Na tabia ya kuendesha gari unatumia simu nimekukataza mara nyingi sana. Aisee, pale Wilson ameyakanyaga kwa mama. Angela naye kazi anayo, yani anasababisha jamaa anafokewa leo. Wilson akampigia demu wake simu, anasema sipo sawa kabisa mpenzi. Anaulizwa sababu nini? Anasema hivi mpenzi, unaweza kuamini yule mjinga ambaye nimekutana naye barabarani asubuhi eti ndio huyo huyo nimemkuta nyumbani ni mfanyakazi wetu? Du, wanashangaa wote. Demu anasema nini? Si umfukuze sasa? Wilson anasema mama anamtetea, anasema hawezi kumfukuza eti. Du, pale jamaa haelewi cha kufanya. Huku Angela amerudi kwa shoga yake, anasema huko kazini nimeanza na mkosi. Siku ya kwanza nimegombana na mtoto wa mwenye nyumba tu. Hii kazi ngumu. Rafiki yake anasema usiwaze wala hicho sio kipengele, wewe fanya mambo yako tu. Mabishano pale ya mtu na rafiki yake, kila mtu anatetea hoja yake. Asubuhi nyingine hii Angela yupo mjengoni. Wilson anatoka, anaitwa, anasema tayari kuna chakula, kabla hujaondoka naomba upate kifungua kinywa. Wilson anaona giza tu hapo. Angela ana mind sana, kila akifanya jitihada kujipendekeza anakutana na kipengele kwa mwamba Wilson. Huku sasa mjomba wako Wilson unaambiwa kalewa tila lila, yupo na demu wake huyu. Demu mwenyewe hamuelewi mshikaji na ulevi wake huo. Akimpa maelekezo hayafanyii kazi, anakuja tu amelewa. Anasema chakula kiko wapi? Nilisema uje nacho. Wilson anasema sijui hata kama nimenunua. Demu anakuwa mkali sana, anachukua mzigo pale anauona, anasema jiendeshe mwenyewe urudi nyumbani. Du, jamaa huyu demu atamtoa damu sasa. Kumbe bana, huku demu naye ana mshikaji wake. Haya mambo ndo yale unakuwa na mpenzi, kumbe naye ana mpenzi mwingine. Wilson hapa kajichanganya ise. Demu akiwa kwa jamaa anakuwa mkali sana, lakini akija humu ndani anaomba msamaha kwamba amemcheleweshea chakula bebe wake huyo.
Hii noma sana. Jamaa yupo chakali huku. Angela sasa ameshikilia kandarasi, anahakikisha anafanya kazi kumweka sawa tu bosi wake, maelekezo na kumsukuma mpaka chumbani kwake. Kweli Wilson leo kajilipua, aombe tu mama yake asimuone, maana unaweza kuwa msala mkubwa humu ndani. Angela akafanikiwa kumlaza mpaka kitandani na kumfanyia msaada hapo ili apumzike. Sipati picha Wilson akipata ufahamu na akute Angela ndo anamfanyia haya chumbani kwake. Angela akaanza kuweka mambo sawa upesi kwanza, maana kila kitu kilivurugika humu ndani. Aliangusha kitu chini, sauti ikasikika. Anataka kutoka haraka, anakutana na mama hapa. Anauliza nini kinaendelea humu? Anasema nilikuwa tu naweka vitu sawa chumbani kwake. Anasema nimekuona kwenye kamera unamuingiza ndani huyo, alikuwa kalewa sana. Anasema nisamehe mama, ilitakiwa tu nifanye hivyo. Basi akasema maliza kazi zako haraka. Angela anamjali sana Wilson, na hapa anamletea chochote ili aweke mwili sawa kwanza. Anamwamsha hapa Wilson, anamwangalia huyu nani tena chumbani kwangu? Angela anasema nimekuandalia hii ili uweke kidogo mwili sawa, jana usiku uliingia umelewa sana. Wilson anashangaa, we kichaa eh? Angela anasema nini hiki tena jamani? Wilson anasema toka nje. Anataka kutoka hapa, anasema rudi hapa. Mule ndani pazito sasa. Baadaye kaja kukaa na mama hapa. Mama anaanza kumpa somo hapa kwamba siku hizi unalewa na unaendesha gari. Wilson anasema hapana mama. Anasema ukikataa nina ushahidi, nimekuona nikiwa chumbani kwangu. Basi mama akaanza kulalamika tu kwamba shida nini mwanangu Wilson, maisha gani unataka uishi wewe? Wewe ni kijana na kutegemea, lakini mambo yako mbona yapo hivyo? Wilson anasema mama samahani basi, jamani mbona hivyo? Mama anasema tabia yako hii haikupeleki popote. Jamaa ilibidi atoke pale, maana mama yupo moto sana. Akiwa sebleni hapa, pisi yake inakuja, anauliza unafanya nini hapa? Bebe inasema nisamee basi mpenzi, nimekuja kuomba msamaha. Wilson anasema baada ya kuniacha katika hali ile mpaka nimekuja kuzingua nyumbani ndo uje useme samahani kweli? Bebe iliomba msamaha sana, lakini jamaa kama anakaza bado. Basi bebe ikaanza kujiliza tu hapo. Aisee, Wilson lazima atanasa tu kwenye mitego ya binti huyo, ni hatari sana. Jamaa kawa mpole. Bebe inasema nataka nikufanyie massage kidogo, najua umechoka. Jamaa alitaka kuzingua, lakini akasema we rudi hapa, ni mwendo wa kazi tu na utu kwenda mbele. Hii noma aisee. Ndio hawa hapa, baada ya shughuli nzito kila mtu kachoka. Mwisho wa siku bibi anasema nina njaa, naye Wilson anasema hata mimi nina njaa. Ubaya wa huyu manzi ni kwamba yeye kazi hawezi kufanya kabisa, kwa hiyo anataka kila kitu aandaliwe tu hapo. Basi ni mabishano tu, kwani naye Wilson alikuwa hataki kuamka kwenda jikoni. Huku dada yako Angela amerudi kutoka kazini, kachoka ile mbaya. Shoga yake anauliza vipi huko? Angela anasema huyo mtu kamleta girlfriend wake huko, yani ananikera bara. Shoga yake anasema na wewe ukawa unamwangalia tu hata hujamfanya chochote, we mjinga kweli. Du, hawa hapa tena Wilson na mpenzi wake. Na hapa jamaa kachoka na kazi. Bebe anasema nataka tutoke angalau twende sehemu. Wilson anasema hapana, nina kazi nyingi sana. Bebe ikasema utafurahi mpenzi wangu, niamini tu, tukirudi na kufanyia vitu vyako unavyopenda, massage na mambo yetu yale tena. Jamaa akasema umeshinda wewe, sema tu wapi unataka twende. Basi akachagua sehemu na hawa hapa wamefika hapa tayari, stories hapa na pale zikawa nyingi. Na hapo Wilson akasema ngoja niende washroom mara moja. Lile likawa kosa kubwa bwana. Saa ngapi asije mshikaji hapa, kaanza kurusha nyavu kwenye ziwa la huyu Wilson. Jamaa anasema wewe ni mwanamke mzuri na unahitaji huduma na maisha bora sana. Bebe kama inazingua hivi, haitaki mambo mengi, kwani Wilson anaweza kurudi muda wowote. Jamaa akasema mimi sina mambo mengi, nitajie tu namba yako ya akaunti kwanza. Bebe kataja pale akaunti yake ya benki pale chap. Anaangalia mzigo tayari umeingia wa kutosha, basi kapagawa. Jamaa akasema lete namba ya simu basi tuwasiliane. Bebe katoa bila kipengele chochote. Bahati mbaya bana, Wilson kafika pale, anasema nimeona umempa namba mshikaji huyo ni nani? Bebe inakataa sana kwamba sijatoa namba. Basi mabishano tu pale. Basi Wilson akamvuta mpenzi wake kwa hasira kwamba aondoke pale haraka. Mambo yameanza kuchemka sasa. Kumbuka huyu demu wa huyu Wilson ana mpenzi wake mwingine na anaishi naye kwake. Ile huku nyumbani anaonekana Angela, yule mfanyakazi wa nyumba hii, akibishana na mtu hapa karibu na geti. Angela anaonekana kukataa kufuata kile ambacho mwamba anataka. Jamaa alijaribu kumlazimisha Angela lakini akamfukuza. Mama akatokea pale, ilimsaidia sana, akamwambia Angela achana naye, hebu njoo huku.
Uniambie nini shida? Angela ana hasira sana, anaonekana jambo lile limemkwaza mno. Mama anauliza imekuwaje? Anasema huyo mimi simfahamu mama, nilikuwa natoka tu sokoni, ananifuata tu ananifuata mpaka hapa nimefika getini naye yupo hapo. Mama anacheka sana, anasema Angela bana, wewe ni mtu mzima na ni mwanamke mzuri sana, kwa hiyo lazima tu wanaume watakusumbua mwanangu. Angela anasema hapana, mimi sitaki wanaume. Mama anauliza pale, kwani huna mchumba mpaka sasa? Angela anasema mchumba atoke wapi? Mimi sina kabisa, na hapa nilipo sijawahi kukutana na mwanaume. Mama anashangaa, mdada mrembo hivi inawezekana vipi akawa siri, yani hajakutana na mwanaume mpaka sasa? Basi mama akapata wazo pale, lakini kama anajifanya amepotezea hivi, basi unaambiwa Angela anatukana tu wanaume pale, ye mama anacheka. Mama hapa anaongea na mwanaye kama kawaida, anasema nina habari njema. Huyu alikuwa ni mwanaye ambaye yupo ughaibuni huko, anaitwa Donald. Anasema nina habari njema kwako. Anasema tu ndani ya nyumba hii. Sasa mtoto aliyekuwa anaongea naye sio yule Wilson wa humu ndani, bali ni kijana wake wa kwanza ambaye yuko huko mtoni. Kwa hiyo mama akaona lile jambo amuite Angela naye amshirikishe, na ndio hapa wanaongea. Mama anasema unajua nina kijana wangu yupo ughaibuni huko, basi naomba tushirikishane jambo mara moja. Angela anasema he, na kusikiliza mama. Mama akasema nimeona itakuwa vizuri kama nikikupa namba yake muwe mnawasiliana. Angela anashangaa, anasema naongea naye nini mimi, mtu yupo Ulaya huko? Basi mama akasema hapana, mtakuwa marafiki tu. Angela akauliza jina anaitwa nani? Akaambiwa anaitwa Donald. Basi bibi akasema sawa, itakuwa hivyo. Yupo jikoni huku simu inaita. Angela akaona akapokea, lakini namba ni ngeni. Anapokea hapo, jamaa anasema hello Angela. Nani tena wewe? Anasema mimi ni Donald, mama kanipa namba yako. Basi Angela kapagawa. Ah, mkubwa, heshima yako bwana. Ah, hapana bwana, niite tu Donald. Ah, utazoea taratibu. Basi jamaa akasema nielezee kidogo kuhusu wewe. Angela akajimaliza pale, unaambiwa kwa huyu mwamba Donald. Ndio hawa hapa sasa. Akarudi kaanza kusimulia kwa shoga yake kwamba tayari huko kampeni zimeanza. Dada anasema bila reforms usiingize chama chako kwanza. Utani kidogo hapo kwamba jimbo sasa limeanza kugombaniwa na Angela naye anatakiwa kupeleka timu uwanjani. Unaambiwa hapo shoga yake akaanza kumpa somo tu, mambo kama yote ni mwendo wa kushika mapembe tu ili bwana Donald apagawe mazima. Unaambiwa sasa Angela akaanza kuneemeka na mema ya nchi. Yeye kila muda yupo kwenye ziara tu, anasahau mpaka majukumu yake. Penzi jipya tena, basi anaambaambaa tu kwenye kuta za nyumba kama mjusi huyu. Baadaye sasa, baada ya Angela kukata simu, Donald anarudisha mpira kwa mama. Mama yeye ni kama refarii wa Morocco, anasema ushindi ni wako, we jiangushe tu kwenye box, mimi nitaweka tuta. Mama anasema nitaongeza nguvu kwa kila kitu kuhakikisha mnafanikisha jambo langu. Wewe niambie tu unataka nini mwanangu. Mama anaenda kama Elie Mpanzu, yeye kazi yake ni kusambaza upendo tu. Huku sasa bidada Salome, demu wa mwamba Wilson, wanakula maisha tu. Wamemwita Angela hapa, kuna maagizo. Anasema chukua hiyo nguo na ukazifue vizuri, na naomba utumie mikono sio mashine, na zisipotakata utazirudia tena nakwambia. Salome ndo kamaliza hivyo. Angela alitaka kuongea jambo lakini akaona pazito hapo. Anayemlipa mpiga zumari ndiye kachagua wimbo tayari, akabeba nguo na kuondoka zake. Bado bibia Salome analalamika, anasema mbona amesema tu okay basi, kwa nini hasemi okay ma? Yani anataka ile heshima kwamba yeye ndiye mke wa bosi humu ndani. Wilson anamtuliza mtoto taratibu hapo. Mama akamkuta hapa anafua, anauliza kwa nini hutumie washing machine? Angela anasema nimeambiwa nisitumie na Salome. Mama anasema hizo nguo za Salome? Angela anasema ndiyo. We, mama amejaa moto hapo. Hawajashtuka tu kama mama ameshachagua upande tayari, amemchagua bibi Angela kuwa mwanaye sasa. Akasema naomba uache kila kitu uende jikoni kaandae msosi. Angela anasema hapana madam, lakini kaambiwa acha kila kitu nimesema mimi. Mama sasa akaona aende huko huko ndani. Mama kaja kuwaka huku, unaambiwa Hakuna anayeamini kama akabadilika kiasi kile. Akasema naomba anza makelele pale kwamba umeona ukanisemee we mwanamke mjinga kiasi gani. Basi pale Angela hajakaa sawa, akawekwa kibao. Wilson kaona pazito humo, bado wote wanashangaa, naye Wilson kapata cha kwake. Pale sasa kamchokoza Angela. Angela yeye kwa bosi wake umwambii kitu, akasema kaa nyuma huku. Akakutana na kibao cha mwanamke maji ya kwanza. Ha, kibao cha hapo Salome hakuamini kabisa. Akasema natoka humu na hamtaniona tena. Wilson bado haamini nini kinatokea mle ndani, lakini zaidi kama ameguswa sana na namna ambavyo Angela ameumia yeye kupigwa taratibu humu ndani, huenda tutaona mengi tu. Acha tuone. Nilikwambia Salome huyu ni tapeli tunaye. Huku yupo na mpenzi wake mwingine anaishi naye, na mpenzi wake huyu anajua kabisa Salome yuko na mpenzi wake, kwamba huko house girl kanichapa kibao, basi hata mjomba naye haamini kama hilo limewezekana. Siku nyingine hapa mama anaamua kufunguka kwamba kaka yao anataka kumuoa Angela. Wilson kapagawa, anasema inawezekanaje kaka yangu anataka kumuoa mfanyakazi wa ndani? Na kwa nini muda wote huu hamniambii? Jamaa anatetea sana kwamba hawezi kuoa mjinga huyo hajasoma. Mama anasema mimi nimesema na hakuna wa kuzuia jambo hili. Du, pale mabishano yakawa noma sana. Jamaa yupo njiani kwenda ofisini, anapigiwa simu na kupewa taarifa mbaya kidogo kwamba kaka yake Donald kapata ajali na yupo hospitalini muda huu. Aisee, amewahi nyumbani, anampa taarifa mama yake na inakuwa huzuni sana. Mama anauliza wanapagawa sana, mambo ni mazito. Mama na mwanae Wilson wanakaa kikao cha dharura hapa, kwamba mama anasema unajua kwamba tulikuwa tumepanga kabisa siku ya kwenda kutoa mahari. Sasa ili tusiwavuruge upande wa Angela, naomba tufanye jambo. Wilson anasema unataka kusemaje mama? Mama anasema naomba umwakilishe kaka yako, wewe usimame kama mchumba wa huyu Angela. Jamaa alipinga sana, akaona mama analeta habari za giza tu hapo. Angela naye siku ya pili leo Donald hapatikani na kule hawajampa taarifa nini kimetokea. Rafiki yake anampa matumaini kwamba atapatikana tu, asiwe na shaka. Angela mambo yatakuwa sawa. Angela anamuuliza mama, vipi mbona Donald hapatikani mpaka leo, kuna shida gani? Ananipa wasiwasi sana. Mama anasema hata sisi hatumpati kwa sababu amesafiri kwenda nchi nyingine, lakini atapatikana tu. Pia nilitaka tujadili jambo hapa. Mama anasema unajua, kutokana na aina ya kazi ya Donald yupo uhamishoni kwa muda mrefu, hata miezi 4, na huku tayari tumepanga tarehe ya ndoa. Sasa ili mambo yetu yasiwe mengi mpaka tumsubiri yeye, itakuwa ngumu sana. Bora huyu mdogo wake asimame badala yake na mfunge ndoa, kisha wewe utaenda tu kwake. Angela hana shida yeye, shida ni kwa chuma kile Wilson. Siku ndio hiyo ikafika. Maneno ya familia ya Angela yalitangulia na mila kadhaa pale, maelezo yakatolewa na mshenga pia. Baadaye akasema kwa upande wetu tumemaliza kila kitu, mtupatie tu sasa mke wetu aje hapa. Amewekeana sura za mbuzi tu, mara simu inaingia na Wilson anapokea, lakini aliishia kushangaa tu na asiseme kitu. Mama anauliza kuna nini? Jamaa aliondoka pale sebleni. Mama alimfuata anauliza nini, niambie tafadhali. Aisee, Wilson anasema mama tafadhali jikaze. Mama anasema nini? Wilson anasema Donald amefariki. Mama aliumia sana pale kwa kupokea taarifa zile. Wilson alijitahidi kumnyamazisha ili Angela asishtuke nini kimetokea mle ndani.
Angela bwana, siku anamkuta mama analia hapa, yupo na huyu anko wao. Anauliza nini? Wanajaribu kumficha lakini akawa mkali sana, anataka kujua kuna nini. Basi siri ikafichuka na Angela akajua kwamba Donald amefariki. Pale palikuwa hapatoshi sasa. Angela anajiona hana bahati, anavurugwa sana na anaamua kupanga vitu vyake ili aondoke, maana sasa pale anaona kama hana nafasi. Mama kaja huku kwa huyu Wilson kuzungumza naye kiutu uzima. Sasa anataka amuoe tu Angela. Yupo na anko wake huyu dokta, wanamshawishi ili wamalize jambo lile, na anko anakazia kwamba kitendo cha kumwakilisha kaka yako tayari ulimuoa tu yule binti, kwa hiyo maliza tu jambo. Wilson alitafakari sana jambo lile. Taratibu akaanza kukumbuka nyakati bora ambazo walikuwa pamoja na Angela. Alimuonyesha upendo licha ya kwamba yeye alimchukia sana. Angela yupo huku kinyonge sana, mara mlango unagongwa na sio mwingine bali ni mwamba Wilson. Angela anashangaa, hakutarajia kumuona hapa, imekuwaje tena? Wilson anasema nimekuja kwa ajili yako. Angela anasema sijabeba chochote cha kwenu, niacheni jamani. Jamaa anasema hapana, sema nimekuja kukuchukua wewe turudi nyumbani. Angela anasema hapana, siwezi kurudi, nilijua umemrudisha kaka yako. Angela hataki kabisa. Wilson anasema ujue hata kimila mimi ni mume wako tayari, kwa hiyo unatakiwa tu urudi pale. Basi pale Wilson alipiga saundi zote, lakini Angela amesimama msimamo wake kwamba hataki kabisa kurudi kwa mwamba huyu. Amekuja kumpa mrejesho kwamba nimeenda kwa Angela kumtaka arudi, lakini nimekwama. Huku Salome ni kilio tu. Wilson amemposti bibi Angela. Salome anasema imekuwaje tena, tafadhali usiniache jamani. Jamaa akasema tu nikujulishe na namba hiyo usipige tena. Basi huku Wilson aliongeza ubunifu na jitihada kubwa sana, yote ni kuongeza mapenzi mazito zaidi na zaidi. Angela amelegeza kamba sasa, hatimaye amekubali kurudi mjengoni. Kwa mara ya kwanza Wilson na Angela wanakumbatiana hapa. Mapenzi ndo hayo sasa. Mambo si mambo, Angela sio wa kienyeji tena, ameanza kupewa treatment za kishua, mix out kama hizo. Basi bana, hatimaye ndio hivyo, yule alianza kuwa mfanyakazi wa ndani leo kawa mke, na Salome ambaye alimtukana sana bibi Angela leo yupo juu ya mawe. Na movie yetu unakuwa mwisho hapo, mwisho mzuri kabisa wa penzi la Wilson na Angela. Subscribe channel yetu kwa movie kali zaidi kila siku.